Haya, tunafuraha kwa sababu tuko hapo kwa ajili ya kuweza kukupa matumaini mapya, lakini pia kukuambia karibu tuweze kujifunza tena na tena siku hadi siku katika somo letu zuri ambalo dokta amekuwa akiendeleza kila Jumapili hapa. Dokta, karibu sana.
Asante brother Jimmy.
Kumekucha.
Kumekucha brother.
Nilimwambia Sam, ukija hapa nitakupa hongera kwa kile ambacho umekifanya kwenye Malkia wa Nguvu jana. Mungu akubariki sana. Sina la kuongea, Watanzania walisikia, baadhi ya viongozi wa serikali wameona na wakasikia. Kwa hiyo jana uliufanya ukumbi wa Mlimani City ukabaki na maswali mengi sana, lakini kwa sababu sio somo la leo, tuendelee pale tulipoishia.
Asante brother, thank you. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tuliahidi kwamba leo tutaongelea namna gani mtu anaweza akafanya ili aingie katika ulimwengu wa majibu, lakini kabla ya hapo kuna pointi ambayo hatutakiwi kupita, kwani kabla hujaingia inabidi usome lango. Lango ni nyeti pa kuingilia. Usiingie dirishani, kwani dirishani utahesabika kama mwizi au unaingia holela. Ili tuingie katika ulimwengu wa majibu inabidi tusome lango. Lango ndo definition yenyewe kwa majibu. Tulipromise tutaongelea reintegration, lakini kabla hatuja reintegrate tuongelee the realm of response, anga ya majibu ama ulimwengu wa majibu. Ndugu mtazamaji, majibu hayaingii, yanatoka. Majibu hayaingii, yanatoka. Nakumbuka Bwana Yesu Kristo alikuwa anafundisha, anasema sio kinachoingia bali kinachotoa ndicho kinachotoka ndicho kinachoweza kumchafua mtu. Uchumi wa nchi kupanda haswa katika uzalishaji ni pale ambapo nchi inaanza kuexport, sio kuimport. Nchi ikianza kutoa bidhaa kutoka kwake kwenda nje, kitendo hicho ndicho kinachoinua kwa kasi uchumi wa nchi. Ukiwa tegemezi, bado mnategemea vya nje kuingia, uchumi hauwezi kuinuka, kwani hamjawajibu. Unakuwa nadhani tunapata prospect ipasavyo, kwa sababu most of the time tunakuwa precarious katika utendaji wetu, hatuko careful, hatuko makini. Kwa hiyo leo tujifunze kidogo kuelewa ulimwengu wa majibu, ndio tutakuja kujifunza sasa namna ya kureintegrate katika ulimwengu huo. Tumesema hapa mambo yanayotoka ndo majibu, yanayoingia sio majibu. Tuna mtazamo hasi na potofu katika dunia, twazani kwamba mambo yanayoingia ndo majibu. Majibu ni matokeo. Majibu ni matokeo. Kwa hiyo yanayotoka ndo majibu. Hapo tunaanza kupata picha moja kwa moja. Mtu mwenye kuishi na majibu ni yule ambaye anaelewa kwamba majibu sio nje. Majibu hayatakiwi kuingia bali yanatoka. Yeyote anayekuuliza swali ni jibu kwa hilo swali. Wakati wa mtihani, wanafunzi wanapoulizwa maswali, wanaotunga mtihani hapa baraza la mitihani, wakitunga mtihani wao wana majibu, ndio maana wanatoa. Kwa yule ambaye hana majibu yale ni maswali, lakini yule anayetoa mtihani ana majibu. Kwake yeye sio swali, ni jibu.
Jibu.
Kwako wewe ambaye una majibu unaona ni swali, kwani jambo lile, swali lenyewe alijatokea kwako.
Yes.
Chochote ambacho hakijatokea kwako ni swali. Kinachotokea kwako ndo jibu, ndilo jibu. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ndugu mtazamaji, dini pembeni, siasa pembeni, uchumi pembeni, mambo yote tuliyokutana nayo hapa tuweke pembeni. Initially Mwenyezi Mungu alivyotuumba, hata ukiverify mwenyewe kwa kila akili zako tu utapata picha kwamba Mungu alikuumba kama jibu. Mwenyezi Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, naye akatawale wanyama. Mungu akawaleta kwa Adam our names, awape majina.
Yes. Majina.
Leo simba anaitwa simba kwa sababu mtu alimpa jina. Hapa tunapofanya kipindi, channel yetu inaitwa Clouds TV, kuna mtu alitoa jina hili, mwasisi.
Yes. Yes.
Chomoza, mwasisi ali-initiate jina Chomoza.
Yes.
Recorder hii inaitwa Sony, kuna mwasisi aliweka jina.
Yes.
Kwa hiyo kuna mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa kwa mfumo wa kuwa jibu. Mwenyezi Mungu alituumba tujibu. Ndo maana mtu ukikua unawajibika. Ukiwa mdogo uwajibiki ipasavyo consciously, lakini unakuwa sehemu ya furaha au la kwa wazazi. Kwa namna moja au nyingine, mtu yeyote aliyezaliwa amezaliwa na kuletwa katika dunia hii ili awe jibu. Kila mmoja na responsibility. Responsibility, ndugu mtazamaji, ni responsibility. Responsibility ni the ability to respond. Uwezo wa kuwajibika, uwezo wa kuwa na majibu, kuwa majibu. Now, ulimwengu wa majibu katika maisha yako ni ulimwengu wako, ni wewe.
Mm-hmm.
Ulimwengu unaokuzunguka, watu wote wanaokuzunguka ni maswali kwako, wanaweza wakawa hata swala, lakini sio jibu kwako.
Mm-hmm.
Wakati tulimwacha Mungu tukarudi nyuma, Mwenyezi Mungu alianza kuwateua watu, alianza kwa waamuzi, akaja kuja kuinuka, kutafuta, kuleta wafalme, manabii nao wakaja kuwasaidia wafalme wale, kwa sababu na wao walikuwa na udhaifu fulani. Uwakilishi wa Mungu wakati wowote unakuja na majibu.
Yes.
Yesu Kristo alikuja kama na majibu. Mtume Muhammad alikuja kama na majibu.
Yes.
Buddha alikuja kama majibu.
Yes.
Yaani mtu yeyote anayeletwa na Mungu anakuja kama jibu. Bahati mbaya leo tunadhani ni particularly kwa mtu mmoja tu, individual anayesimama madhabahuni.
Mm-hmm.
Enzi ile ishapita.
Eh?
Anayesimama madhabahuni amepewa uwakilishi wa kuwawakilisha mawakala kwa mujibu wa theology ya kanisa. Siongelee theology ya dini, kanisa.
Kuwakilisha mawakala.
Katika ecclesiology inafundisha kwamba mtu yeyote kama mchungaji na yeye ni kondoo.
Yes.
Unawasimamia kondoo ambao ni wenzako, kondoo wenzako.
Mm-hmm.
Wewe unakuwa kama lead mbele, unatoa, unakuwa mfano wa wao kufuata. Lakini leo mfano wenyewe hakuna. Sasa watu wanafuata mfano mbovu, na wengine hata wafuati kondoo wa kwanza. Kwa hiyo inakuwa kama show. Majukwaa yetu ni kama mashow tu. Watu wanakuja show kwa sababu wengine wanaogopa. Tutaongelea wakati wa reintegration.
Yes.
Yaani kama watu wote tumejaziwana katika jukwaa, sisi sote ni majibu. Bahati mbaya leo majibu ya watu wengine yanakuwa labda kwa sadaka, kwa zaka, kwa matoleo, lakini majibu yao sio kwa majibu ya maisha in real time.
Okay.
Ndugu mtazamaji, ulimwengu huu Mwenyezi Mungu alikuleta wewe kama jibu. Mithali 16:4. Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi maalum. Hata sisimizi yana maana yake, ameongelewa katika Biblia, sisi hatupo, majina ya kwetu.
Yes. Mm.
Kila kitu Mungu ameumba kwa kusudi. Una kusudi maalum kama ulivyo pale, na kusudi lenyewe wewe jibu. Bwana Yesu alikuwa anasisitiza, Alikuwa anaiongelea kwa parable, lakini alisema nini ni mwanga, wewe ni taa, nini ni chumvi.
Ya ulimwengu.
Manake wewe unaleta ladha kwa chakula ulimwengu. Ukiwepo unaleta jibu, pasipo na ladha unaleta ladha. Lakini jiulize swali, wewe ni jibu kiasi gani? Kama wewe ni bonge la swali tu, jibu hamna. Ndugu, ukiwa swali ina maana unapokea. Ndio maana watu wengi tuna respond kwa mashambulizi kwa sababu hatui jibu. Napiga goti kabisa, una hata aibu, unapiga goti ili ufukuze mapepo, unanyenyekea kisha unawafukuza. Doesn't make sense. Mwingine unasimama unakaripia mapepo unawafukuza, kesho tena unawafukuza, kesho kutwa tena, mtondogoo hadi maisha yako yote. Una waste time. Ndugu, ulimwengu huu ni wa ulimwengu wa tulipotea. Kwa hiyo udanganyifu ni mwingi kuliko ukweli. Ndio maana manabii wote waliokuja walipingwa, walioleta kweli haswa. Ina maana wanaopokelewa wepesi sio watu wenye kweli. Ndugu zangu, kweli ni cause, sio rahisi kukubali kweli. Ndio maana wanaotangaza kweli pia hawafuatwi wepesi, ila wakifuatwa wanafuatwa,
Why?
kwa sababu cause sio hadharani, inabidi usake, nani usakate, uchakate, sorry. Cause ni kuchakata, mchakato uko chini, uvunguni huko, ardhini huko, vinavyosababisha mimea kuota na kadhalika, hatuvioni kwa macho. Mungu ameweka kama wadudu tu, unaona ardhi tu kawaida, huko Mungu ameweka siri.
Chini.
Utukufu wa Mungu ni kuficha jambo, utukufu wa wafalme wa dunia hii kufunua. Manake Mungu mfumo wake anajificha ili akili isomeke. Mwenye akili akimbii, mwenye akili ashambuliani na watu, amejificha. Position yake haisomeki wepesi. Ndugu Jimmy, ukiandaa kipindi hapo anze kunioji mimi, niongelee mimi, hutanipata.
Na hiyo siku zote unaniambia.
Kwa nini kuimpress watu?
Why?
Kwani mimi ni nani tu? Ni neema tu. Sio waliosoma zaidi yangu wapo, wasiosoma wana vipaji wapo.
Wapo.
Sasa mimi nimekaa tu hapa naongea, ni Mwenyezi Mungu anipa ka ujumbe aka kushare na ndugu zangu tu. You see? So kwanza kusema mimi, mimi, it's not about me. It's not about you. Kwa sababu ni responsibility ya kila mmoja wetu.
Ni wajibu.
It's about others.
Wow.
Na watu wengi, we don't give a damn about it. Unaona watu unafurahia tu ambience inavyokwenda, lakini kuwawajibikia watu kwa moyo. China ilianza kuendelea vyema pale ambapo Chinese people walielewa kwamba suluhu ya China haitatoka nje, ni hapa hapa. Wakajifunga, wakaanza kupambana. Wametuma Wachina waende kusoma nje, wamesoma, wanaleta elimu hilo hapo ndani ili wawe jibu wao.
Nyumbani.
Hebu angalia tulivyozungukwa na China, bidhaa nyingi, ma TV, camera, you name it, manguo na kadhalika. China ilikuwa isikiki. Kisa walielewa jibu linatokea ndani.
From now?
Hata kitaifa, uongozi ukielewa kwamba jibu linatokea hapa kutokwenda nje, tayari mnainuka. Tumeumbwa jibu. Kwa nini ndoa nyingi zinakufa, zinavurugika katika ulimwengu wa leo?
Why?
Kwa sababu ndoa nyingi zinasaka majibu nje ya ndoa. Hadi imefikia wakati unakwenda kumuuliza ushauri mtu ambaye hana ndoa, akushauri masuala ya ndoa. Wala hatujui sana maisha ya ndugu Paulo. Paulo alikuwa hajasomeka kuwa na mke, lakini alijua sana masuala ya wanaume na wanawake. Alikuwa na maafea nyingi ambayo hajasema, lakini mwenyewe anajua, tutaulizana mbinguni one day. Aliongelea sana masuala hayo, lakini yeye alikuwa hana mke. Na alikuwa mkali mno. Petro hakuwa mkali kwa sababu alikuwa na mke. Alikuwa anaelewa changamoto hizo zikoje. Ndio maana Yesu hakujihusisha sana masuala ya ndoa.
Aliongea chache kwa sababu hakusomeka na mke hapo, kaja kuiongelea kiroho kwa kanisa.
Akamaliza.
Watu tunakimbilia, yani unakwenda kuomba msaada, unataka jibu kutoka nje, kumbe majibu unayo wewe. Usipoelewa kuwa wewe ni jibu, madhara yake utaanza kwenda kwa wengine wasome majibu yako ndani mwako wakuelekeze. That's what is happening now. Ndugu, wewe ni kitabu Mwenyezi Mungu ameandika. Kitabu, maandishi yale yanaitwa hatma. Mwenyezi Mungu ameandika hatma yako ndani mwako, kiganjani mwako nyota hiyo inasomeka, mistari hiyo unaona. Sasa unasomeka kwako wewe mwenyewe, ni kitabu kwako, ni open book kwako, ni secret book kwa wengine. Wewe ni siri kwa wengine, lakini kwako sio siri. Sasa ukishindwa kujisoma kuwa wewe ni jibu, utaanza kusaka majibu. Ndio utakuta mtu anakwenda hospitali, daktari amwambie ana tatizo gani. Unakwenda kwa nabii akuambie una shida gani, akupe majibu. Majibu yale hayatatokea kwake. Unabii wa kweli ni unabii unaotoka kwa muhusika mwenyewe asiyeweza kujisoma, anasomewa. Lakini bahati mbaya unabii wa sasa hivi ni bunifu tu, yaani haihusiani na Jimmy, mimi tu nabuni na kupiga tu. Umepata hiyo?
Nimepata.
Unabii wa kweli kama Nathan alivyokuja kwa Daudi akampa mfano. Jamaa alikuwa na kondoo wengi tu, kapokea wageni, kaenda kuchinja kondoo wa mwenzake ambaye alikuwa mmoja tu nalala naye kifuani namna hii. Daudi akasema ni nani huyo? Inabidi achukuliwe hatua. Daudi alikuwa pale anashindwa kujisoma yeye. Nathan anamwambia ni wewe,
We.
umeshindwa kujisoma wewe Daudi. Uria umempeleka kule vitani, mke wake unatembea naye, unampeleka afe, mke wake ndio sasa. Bahati nzuri pia Mungu ni mwema, kitabu kile kilisomeka vizuri, yule ndio alikuja kumzaa Sulemani.
Sulemani.
Unaona mambo hayo, usihukumu mapema.
Eh?
Usihukumu mapema. Daudi alifunga chakula, Mungu alimsamehe. Wanadamu ndio wasamei, kwa sababu hawajisamei, watasameheje? Sio topic letu la leo. Mwenyezi Mungu anapoleta unabii wa Jimmy, anamsomea Jimmy. Mtu ambaye anaweza kujisoma mwenyewe, nabii amwendei. Mwenyezi Mungu hafanyi kosa la kumtumia nabii kwa sababu anajisoma. Leo tuna crisis kubwa, ndio maana unabii umezidi. Sijasema ni shetani, kwani manabii ambao wana kipaji pia wapo, lakini wachache mno.
No.
Ili umjue ni yule ambaye anawasomea wavivu maisha yao. Wavivu mlioko majumbani oye, na wasiini wavivu, tuamke tujifunze kusoma kitabu cha maisha yetu wenyewe.
Oye.
Mswahili anaposoma Kiswahili ni tofauti na Marekani anaposoma Kiswahili. Maisha yako yameandikwa kwa lugha ya maisha yako, na lugha yenyewe sio Kiswahili. Lugha yenyewe inaitwa divine mystery. Ni lugha ambayo ni symbolic, ni lugha ambayo inasomeka na wewe. Mwenyezi Mungu anakutarajia usome kwamba wewe ni jibu. Ni hatua ya kwanza kabisa kuelewa umeumbwa jibu. Ukishindwa kusoma kuwajibika kama jibu, utahitajika kusomewa majibu yako. Mwisho wa siku utakuwa unajishangaa. Ndugu, shangaa watu, lakini ukijishangaa ndio inaitwa bumbwazi. Watu wengi tunawashangaa wengine, it's okay, lakini ukianza kujishangaa tayari umeshachanganyikiwa. Ndugu mtazamaji, ili tufunge ukurasa leo, tuna referi. Tunafunga ukurasa leo kwa kusema Mwenyezi Mungu amekuumba jibu. Majibu yote ya maisha yako yako ndani mwako. Majibu sio yale yanayoingia, Sio yale yanayokujia, bali yale unayotoa. Na majibu yenyewe ndani ya maisha yako yanasomeka kwa matendo yako, kwa tabia zako, kwa kusudi lako na kwa ufanisi wa kwako. Matendo yako ni majibu katika dunia hii. Tabia zako ni majibu katika dunia hii. Kusudi ulionalo ni jibu. Ufanisi wako ni jibu. Angalia matendo yako, angalia tabia zako, angalia kusudi ulionalo, angalia ufanisi wako, ndo majibu wewe katika dunia hii. Matendo ya watu wengine ni maswali, ni swala kwako, sio majibu kwako. Ndio maana unaweza ukatajirika kwa kupewa msaada. Unatajirika kwa jinsi unavyotumia msaada. Unaweza ukapewa bilioni 10, matendo yako yasipoeleweka, kitendo cha yule ambaye ilikuwa swali kwako, utafeli. Matendo ya watu wengine ni maswali au swala. Tabia za watu wengine sio jibu kwako. Kusudi lao, ufanisi wao sio majibu kwako. Usitafute majibu huko kwa watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipiga marufuku, msitafute majibu kwingine, mrudi kwangu. Mwenyezi Mungu anaposema mrudi kwangu kutafuta majibu, yeye ni nani? Sisi ni sura na mfano wake. Ina maana inabidi turudi ndani. Ndio maana Bwana Yesu alisema ukitaka kusali, ingia chumbani mwako, ingia maishani mwako, funga lango, utajiona vyema, utaelewa namna ya kuwakilisha.
Nenda nako. Yes.
Leo hii watu wavivu wengi wanasomewa maisha yao kwa sababu hawawezi kusoma. Na manabii hawana makosa, wanawasomea wavivu. Wavivu wanahitaji msaada kwa sababu hawawezi kujisoma. Tumefika mwisho kwa leo. Ndugu, wewe ni jibu, mimi ni jibu, Jimmy ni jibu, sisi sote ni majibu. Lakini majibu yenyewe yapo katika matendo, tabia, kusudi na ufanisi wa kwako. Usizani utajibiwa tofauti na kutenda kwako. Ukiwa mtangazaji, tenda utangazaji ipasavyo. Boresha kusudi lako. Boresha tabia zako za utangazaji. Fanya ipasavyo, utainuka. Ukiwa mwanasiasa, boresha utendaji wako katika jimbo kama ni mbunge. Boresha tabia zako, boresha kusudi, boresha ufanisi, utainuka. Majibu yanasomeka kwenye realm hiyo hiyo. Ulimwengu wa majibu ni wewe ndugu mtazamaji, haswa majibu ya kwako kwa dunia hii. Bwana Mungu akubariki. Ee Bwana, ubariki Tanzania na uongozi wetu wote. Mshikamano udumishwe na muungano pamoja na amani. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Ili tuendelee. Thank you.
Tunapata break hapa halafu nitarudi hapa. Asante kwa kuitazama Chomoza Clouds TV.